Hey, njoo mara moja.
Wewe ndo uje, si umeniita?
Wewe huwezi kuja. Ngoja nikupate. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema vipi hali?
Sawa.
Samahani, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Gervas Kakaji.
Gelvans Kakaji.
Kakaji.
Okay. Samahani. Labda tu nikuambie kitu kimoja. Tumepishana pale. Hivyo kuangalia, nikakuzoom, nikakudownload, nikakujaza kwenye engo. Nimekuja kugundua una matatizo makubwa sana hapo ulipo.
Wewe umejuaje?
Ndio hivyo, labda tu usichokijua mimi ni mtabibu. Kwa hiyo nimekuangalia tu. Sijajua, lakini kama utaniamini is okay. Lakini kama utashindwa kuniamini nikuache na safari zako na mimi niendelee na safari zangu.
Basi kama hapo kama wewe ni mganga kweli, basi amini kwamba mimi nina matatizo. Na matatizo makubwa sana.
Kwa hiyo uko tayari chochote nitachoamua kukufanyia, si ndio?
Niko tayari. Unatatua matatizo au vipi?
Matatizo yako
Kama matatizo niko tayari ndugu yangu.
basi hamna shida. Naomba tuende kilingeni basi ili nikakutatulia matatizo yako.
Kuni?
Nikakutatulia matatizo yako.
Ya nilionayo.
Ehe.
Kunitatulia matatizo, sio unitatue mimi.
Matatizo yako kiujumla.
Sawa.
We vipi unanishtua shtua? Yaani mimi nikadhani hata Dogo Noma nakufukuza.
Nisamee ndugu yangu, nafukuzwa. Babako yupo?
Baba hata hayupo. Kwani mbona kuna nini? Mbona unanishtua hivyo?
Aisee, naomba unihifadhi kidogo, nafukuzwa. Yule jamaa akinikamata atanivunja.
Kama umeiba huko mimi nije kupewa kesi.
Sijaiba, ni Joshua tu ndo ananifukuzia.
Haya, ingia hapo haraka. Haya wako udokoe mboga maana hizo nyama zipo finyango tatu tu.
Mafuta, hujamuona hapa Lorenzo kapita?
Kapita sasa hivi kama kipanga kaenda hivi. Kwani kuna nini?
Ah, wewe ngoja nitakusimulia.
Au Dogo Noma anafukuza? Wewe Lorenzo. Toka nje haraka. Safi.
Nashukuru sana Mafuta, yaani niliangalia nyumba zote nikaona yani hapa ndo panafaa kwa sababu nakuamini wewe rafiki yangu.
Haya, wewe kashatoka niambie umefanya nini?
Haya masuala ya kusema nimefanya nini tutaongea shuleni, kikubwa umenisaidia.
Mimi kesho lazima uniambie na ukinidanganya utaona.
Haya, ngoja niende.
Nimekuja ghafla na nimewaiteni hapa ili wewe ujue kuwa mmiliki wa hii nyumba ni nani. Maana mara ya kwanza nimekuja uliniambia mmiliki wa hii nyumba ni mbibi. Kaa ukiamini kuwa nyumba hii ni mali yangu mwenyewe na nilimwamini huyu nikamwachia hapa aishi. Tena alikuwa anaishi bure. Unaona? Akashindwa kuishi, akaanza kumkabidhisha mtu mwingine ambao simjui, na kuja unaniuliza we nani kwenye nyumba yangu? Sikia nikwambie, mimi hapa napapenda sana. Kwenye hiki kijiji mimi nakipenda sana, lakini niliondoka kwa sababu ya historia yangu. Mimi nilifanyaga tukio moja baya sana. Ukiwauliza wazee na watu wa zamani watakwambia tukio nililofanyaga. Mimi niliuaga watu wawili.
Uliua?
Yeah. Na usitake kuijua historia yangu. Ulichoniambia kuwa wewe nani na ukaniambia mmiliki wa hii nyumba ni mbibi, niligazabika vibaya mno. Sikia, tusiende mbali. Kuanzia leo kaa ukijua mmiliki wa hii nyumba sio mbibi, ni mimi. Sawa?
Sawa.
Na huyu Ni mtu tu ambaye alikuwa anaishi tena bure, nikampa na eka 2 za kulima, na ili eneo lote alikuwa analima bure. Lakini mpumbavu ameshindwa kujisimamia na kutafuta maisha. Sasa nikuulize kitu, wewe ulimkabidhi huyu kama nani?
Kaka, nilimpa nyumba kwa sababu alikuwa na shida.
Yaani wewe mwenyewe una shida nikakusaidia, na bado unamwona mwenzako ana shida unaamua kumsaidia kwenye nyumba yangu bila mimi kujua. Na ukamwambia ni ya bibi. Una akili wewe? Sasa bwana Mtipa, sio lazima utaje jina lote, hata kifupi inatosha, tumeshanielewa.
Sio mtipa mtipula kaka.
Hapa utaishi, sawa?
Sawa.
Lakini kuanzia sasa hivi nitafutie kodi. Utakuwa unalipa kwa mwezi 15,000 tu. Na haya mazingira yatakuwa chini yako na sio mpumbavu huyu. Na mimi nikija hapa nitakutazama wewe. Sijui tunaelewana?
Ila kaka, bado mimi kweli najitafuta.
Unajitafuta?
Kweli, bado najitafuta.
Yaani wewe mwenyewe unajitafuta, sasa utanitafutia kodi wewe? Yaani wewe mwenyewe
Kodi mimi nitakupa. Nitakupa. Mambo kishakaa sawa mimi nakupa kodi. Hata sikatai.
Sasa ukisema mambo yakikaa sawa itakuwa bado hujanijibu swali langu. Uko tayari kulipa kodi?
Nipo tayari ndio.
Baada ya siku 3 nitakuja nifuate elfu kumi na ngapi? 15. Alafu baada ya hapo utakuwa unalipa baada ya miezi 3 elfu arobaini na ngapi? 45.
45.
Huyu mpumbavu huyu alikuwa anaishi bure. Unaona? Nikaamua kumbeba kwa sababu maisha yake mimi nayajua, lakini ameshindwa kujibeba mwenyewe.
Unajua sisi ni binadamu na kila binadamu ana changamoto zake. Hujui naishi pale kuna changamoto gani zilikuwa zimetokea.
Sasa
Sio kama napenda.
bwana,
Kaka mimi nashukuru sana. Nashukuru kwa kunielewa.
usije ukamsikiliza huyu mpumbavu, na usije ukaweka urafiki na mtu mpumbavu. Ukija kuweka na urafiki na mtu mpumbavu, hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha.
Yaani leo hamjaja shule, mmekosa vitu vingi sana. Leo si nimeiba begi la Joshua nikalificha. Sijui mjinga gani huyu, yani kanichoma. Joshua ni amenikimbiza hatari. Bila mafuta kunificha. Ah, leo angenikamata.
He, kwa jigani sasa umechukua na mwalimu akikukamata utachapwa fimbo ambazo hata hazina idadi.
Wenyewe si ndo ametaka bifu na sisi, na mwaka huu mpaka tuonyeshane. Yaani mimi siogopi fimbo wala kitu chochote. Fimbo anachapwa ng'ombe afu mimi nije niogope? We vipi wewe? Alafu acha uoga uoga wewe. Haya maisha, binadamu unatakiwa uwe na msimamo na ukaze.
Da, hapo nimekukubali. Ila hayo madaftari yote utafanyia nini? He, we vipi? Hayo madaftari leta tugawane, mimi nijifunze kuchora.
Hapa kilichobaki ni kuyacholea, maana mimi nataka tuishi nao kimya kimya.
Basi mkigawana msisahau kunipa na mimi. We mdogo na utapata madaftari kidogo. We, mimi nataka madaftari sawa kwa sawa. Mkinipunja tu nafichua.
We naye huyu anakutania tu, tunakupunjaje wakati we ni rafiki yetu? Haya madaftari nitakayokupa nimeiba. Kwa hiyo ukipokea kitu cha mwizi na wewe ni mwizi, umekubali?
Ndiyo, nimekubali.
Haya waizi wenzangu, tukutane kesho shule. Bifu linaendelea.
Halo, wewe. Wewe. Wewe vipi umelala kwenye eneo langu? Eh?
Shikamoo.
Marahaba, wewe ni nani? Kwa nini unalala kwenye eneo langu? Alafu kijana wa kiume upo anashuka muda huu, ni salama kwa wewe. Umetoka wapi hujavaa hata nguo?
Ah, wamechukua di boxer.
Uko ndani ni salama kweli?
Mama! Aisee, nimeibiwa mpaka boxer.
Wewe umetoka wapi?
Mimi nimetoka Gongo la Mboto.
Sasa hapo umekujeje hapa?
Kuna mtu nilikutana naye akasema atanisaidia matatizo yangu. Nilipofika akasema kabla hajanitatulia matatizo nile machungwa ndo yeye mtabibu. Nimekula machungwa haya mawili. Baada ya hapo nikalala, ndo nashangaa nipo katika mazingira haya.
Oho. Wewe kama wajala wewe.
Kula nini?
Hebu tulia huko, umevaa tu shuka hapo, hamna kitu chochote ndani huko.
Action.
We, mimi nataka madaftari sawa kwa sawa. Mkinipunja tu na fishu na fishu.
Action.
Mimi nataka sawa kwa sawa. Mkinipunja na pisua.